Nataka nifafanue jambo kidogo ambalo baadhi ya watu hawajalielewa, nililolisema juzi kwamba Mzee Abedi Amani Karume ametajwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nataka nisisitize hilo kwamba Mzee Abedi Amani Karume ametajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sufahau minan nas, watu wapumbavu, kabla ya kutafuta ametajwaje waliishia kutukana, na juhala, wajinga, walisema pengine yasiyofaa, lakini kwa sababu ya jahili, kwa sababu ya ujinga. Sasa mjinga huwa anaelimishwa, lakini mpumbavu ananasihiwa aache upumbavu, ayafanyie utafiti mambo kabla ya kuvunja heshima za watu, kutukana watu. Sisi hatuzungumze vitu kwa kubahatisha. Tulisema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtaja Mzee Karume, na sio tu amemtaja Mzee Karume, amemtaja pia Rais Samia Suluhu Hassan, amemtaja pia Mheshimiwa Magufuli mwenda zake, amemtaja pia Mheshimiwa Jakaya Kikwete, amemtaja pia Mzee Benjamin William Mkapa, amemtaja pia Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, amemtaja pia Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi. Wametajwa wapi? Lazima uwe na balagha na lazima uwe na ilmu ya kutosha. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema khairun nasi anfauhum linnas, mbora wa watu ni yule ambaye mwenye kuwanufaisha watu. Hapa ndipo wanapoingia Mzee Karume, wanapoingia viongozi wetu mbalimbali, wametajwa katika sura kama hiyo. Si kutajwa kwa jina kama unavyohitaji wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa jawamiul kalima. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia uslubi huo. Lau ingekuwa Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani kila kitu akitaje kwa jina, basi tungekuwa na msahafu mfano wa gari kubwa kabisa ambapo tungeshindwa hata kuubeba. Si kila kitu kinatajwa ndani ya Qur'an. Qur'ani ina balagha, Qur'ani ina fasaha, Qur'ani ina bayan. Lakini maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hali kadhalika. Kwa hiyo Mtume aliposema khairun nasi anfauhum linnas, mbora wa watu ni yule ambaye mwenye kuwanufaisha watu. Ni hapo ndipo walipotajwa hao viongozi wetu. Mzee Karume amewanufaisha watu ndani ya Zanzibar,